Karibu sana Uhondo Online TV ili uweze kupata habari mbalimbali. Jina langu naitwa Fadhili Komba. Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU wilayani Pangani mkoani Tanga imeokoa shilingi milioni 16.585 za SACCOS ya vijana Pangani pamoja na fedha za mwalimu mstaafu. Akikabidhi fedha hizo kwa wahusika, kaimu mkuu wa TAKUKURU Sharifa Bungala ametoa ufafanuzi wa mgawanyiko wa zaidi ya shilingi milioni 16 kuwa zaidi ya shilingi milioni 12 ni mali ya SACCOS ya vijana Pangani, fedha ambazo zilitolewa na halmashauri ya Pangani ili kuwakopesha vijana mwaka 2013. Akisimulia jinsi alivyotaka kudhulumiwa fedha zake, mwalimu mstaafu Hatibu Mkanza amesema Bwana Maboga Jumanne Itira alimkopesha kiasi cha shilingi milioni 4, lakini katika marejesho amembambikia deni la kulazimika kwenda hadi benki ili pesa yake ikatwe kinyume cha makubaliano na hatimaye TAKUKURU ikamuokoa.
Kuokolewa kwa fedha kiasi cha shilingi milioni 16,585,443 katika wilaya ya Pangani ambazo leo hii mwaka 2020 zitakabidhiwa kwa wahusika kama ifuatavyo. Wahusika wetu ni wawili au makundi mawili. Wa kwanza ni wahusika wa SACCOS ya Umoja wa Vijana Pangani, yani UVIPASA, ambayo itakabidhiwa shilingi milioni 12,185,443, na mhusika wa pili ni mwalimu mstaafu Bwana Hatibu Fue Mkanza ambaye tutamkabidhi shilingi milioni 4,400,000 zilizotokana na mikopo umiza. Tukianza na fedha za SACCOS ya Umoja wa Vijana Pangani, yani UVIPASA, shilingi milioni 12,185,443, ni kwamba ndugu wanahabari, TAKUKURU wilaya ya Pangani imeokoa jumla ya shilingi milioni 12,185,443 kati ya shilingi milioni 13 kutoka kwenye uongozi wa zamani wa SACCOS ya Umoja wa Vijana Pangani, yani UVIPASA, zilizokuwa zimetolewa na halmashauri ya wilaya ya Pangani mwaka 2013 kwa ajili ya kuwawezesha vijana kukopa ili kuinua mitaji ya biashara zao na baadaye kuzirudisha kwa mujibu wa mikataba yao. Kama
Sisi tuliminyana kwa miaka 4 kufuatilia madeni na pia tulitishiwa amani. Ilifikia kila mmoja akawa analia, kwa nini niliingia madarakani, kutokana na vile vitisho vilivyokuwa vimezidi. Lakini tunashukuru tulipokaa chini tukakubaliana twendeni TAKUKURU, na walishukuru kuleta hii kazi, maanake wao walikuwa wanahitaji kazi. Lakini tunashukuru kwa muda mchache tangu Januari hadi kipindi hiki tumekusanyiwa kiasi cha milioni 12 na zaidi. Hatukutegemea, kwa sababu kwa miaka 4 hatukuweza kupata hiyo hela.
Kiujumla tumekuja leo hapa katika taasisi ya kupambana na rushwa TAKUKURU wilaya. Tumekutana na viongozi na wameweza kuturejeshea fedha zilizokuwa zimekopwa na wanachama wa chama cha Umoja wa Vijana Pangani kiasi cha milioni 12 na 83 na point. Tumefanikiwa kuzipata kupitia TAKUKURU na naahidi kwamba tutaenda kuzisimamia, na wale viongozi waliokuwepo walikuwa ni viongozi wa muda, lakini tutaenda kufanya uchaguzi, tutapata viongozi wengine ambao wataenda kusimamia kwa mujibu wa sheria na kanuni.
Ndio mimi nilikuja hapa TAKUKURU kutoa haya malalamiko baada ya kuona kwamba huyu bwana ambaye alikuwa akinikopesha pesa alikuwa anataka niendelee kumpa pesa zaidi ya vile tulivyokubaliana. Sasa kutokana na hali hiyo na kadri tulivyokuwa tukizungumza, yeye alikuwa hataki kunielewa, anaendelea kunibambikiza kutaka niendelee kumpa pesa, kitu ambacho ilifika hatua akaanza kwenda kufanya mipango kwenye benki kule, ili ikiwezekana pesa yangu iwe inakatwa kule kiujanja ujanja. Lakini hakuwa yoyote, mimi nikaendelea kufuatilia kule benki na nikakuta hilo zoezi likawa linaendelea, na lakini yule manager pale hakuonyesha ishara kutaka kunisaidia. Fika mahakamani akalazimishia kiwango ambacho tayari amenipa hicho, akawa ametaja kiwango kingine cha juu zaidi ambacho sio kweli. Halafu tumeondoka pale, tunatoka, alibaki nyuma na hakimu, hali iliyonitia wasiwasi kuona kule nyuma kuna nini. Basi kwa wasiwasi huo ndipo ilipobidi mimi nikaamua kuja hapa.
Taarifa hii ni kwa mujibu wa Clouds Digital na hii ni Uhondo TV.